Naam, nikukaribishe tena kunako SPORTSCODE ya Talent Online TV. Hii ni episode ya pili ama ni siku ya pili tena tunakutana. Kumbuka tulianza na K Mziwanda, mwanadada ambaye ameonekana akisapoti vyema kabisa, tukajaribu kuangalia historia yake, maisha yake kutoka kule alikosoma, lakini pia hali kadhalika ni wapi alipitia mpaka sasa hivi yupo pale Msimbazi na mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi nikushukuru wewe ambaye pia umenisapoti kuanzia huko hadi hapa, kwa sababu sio kwa nguvu zangu ila ni kwa uwezo wa Mungu, lakini pia na wewe ambaye umeamua kutoa support. Hiki ni siku nyingine tena tunakutana kupitia hapa pa Talent Online TV. Nikukaribishe kunako kipindi chetu hichi cha SPORTSCODE, ambapo tunakusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika kunako vya kimataifa. Na leo moja kwa moja tuna topic kupitia SPORTSCODE, au sio? Pale Msimbazi. Msimbazi unajua sasa hivi kidogo mambo ni hivi, sio kuhusiana na Pablo, hapana, ni kutokana na kile ambacho toka msimamo unavyosema ama toka ligi ilivyoanza, wanaonekana kidogo hawako kwenye performance ambayo wamekuwa wakiifanya. Nadhani kama unafuatilia michezo utakuwa ushafahamu nazungumzia nini, lakini pia nikukumbushe kabla tujaendelea zaidi, Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV, habari za michezo masaa 24 siku 7 za wiki. Sasa leo kupitia SPORTSCODE ya Talent Online TV tuna maswali matatu ambayo tumekuwa tukijiuliza, huenda ikawa na wewe utakuwa umekuwa unajiuliza. Nikaona leo lazima nikushirikishe. Swali la kwanza, ana topic yenyewe kwanza ni kuhusiana na timu ambazo zimekuwa zikikutana na wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Tumeona michezo Simba dhidi ya Dodoma Jiji, usio, lakini pia tumeona Coastal Union, vitu kama hivyo. Ni michezo ambayo imeonekana kidogo Simba kutofanya vizuri, na licha ya kwamba wameweza kujikusanyia pointi zake 12 nyuma ya Yanga 15, lakini bado inaonekana hali sio nzuri. Ni kwa nini? Swali la kwanza nadhani utakuwa umejiuliza ni kwa nini wachezaji wa timu nyingine pindi ambapo wanakosa ama wanapofungwa na Simba katika msimu huu wa 2021-22 wanakuwa wanaumia sana. Kuna maswali matatu ambayo mimi huenda ikawa ni swali moja, lakini majibu yake mimi nimejipa, lakini pia nitayachanganua ama nitayachambua kwa kiasi fulani hivi. Jibu la swali hilo ni kwa nini timu ambazo zinacheza ama zimecheza na Simba zinaposhindwa kufanya vizuri basi zinaumia, yani kama zimepoteza fainali. Jibu ni kwamba je, wanaumia kufungwa na kibonde, lakini la pili wanalia kukosa mkwanja ambao wameahidiwa. Simba ni kwa kuchukulia pointi tu. Hebu tuanze na jibu la kwanza. Unaposema kwamba huwa wanalia kwa kufungwa na kibonde, binafsi siwezi nikasema kwamba Simba ni kibonde. Tumeona Simba msimu minne imefanya vizuri, ikiwa na wachezaji wazuri, imefanya kazi nzuri kabisa. Sasa huwezi ukasema Simba ni kibonde kwa sababu tunaamini hata ukiangalia katika msimu uliopita 2020-21 Simba ilianza, haikuanza kwamba imeanza vizuri, la, hapana. Hata Yanga ukiangalia haikuanza vizuri, lakini mwisho wa siku inamaliza katika sehemu nzuri, nafasi ya pili, vizuri tu kabisa. Kwa hiyo ligi inapoanza kunakuwa na changamoto nyingi ambazo zinakuwepo. Timu inapokuwa imeingia, inaingia kwa sababu imeamini mimi nipo katika ligi, kwa hiyo lazima nipambane ili nionyeshe kwamba na mimi nipo katika ligi na nafanya vizuri. Kwa hiyo sio kwamba Simba inakuwa ni kibonde na ndio maana wanaumia, hapana. Jambo la pili, huenda ikawa tunaweza tukasema ni labda kukosa hela ambazo wameahidiwa. Tumeona katika ligi ilipoanza ni kama Simba ilikuwa inakamiwa. Naweza nikasema kitu kama hicho. Timu zimekuwa zinakamia. Sijui ni aina ya mchezo, kwa sababu kwa mfano tukiangalia Dodoma Jiji, sidhani kwamba ni aina ya mchezo ambao wamefundishwa, hapana. Unaona kabisa ni jinsi gani mchezaji anacheza kitimu kwa hivi na hivi mpaka mwisho wa siku anakuwa anapopoteza anaumia. Kwa hiyo mtu unajua unapopambana alafu unakuwa unafeli dakika za mwisho lazima uumie. Kwa hiyo kwenye mkwanja huenda ikawa kweli tulishasikia kwamba kuna kiongozi fulani ambaye aliwaahidi pesa endapo labda wakitoa draw au wakishinda, kwa hiyo pia lazima waumie, vitu kama hivyo. Lakini jambo la tatu ni kwamba Simba ni kwa kuchukulia pointi. Tunaposema Simba ni kwa kuchukulia pointi, unakuwa unakosea kwa sababu let's say msimu uliopita Yanga hakuwa vizuri, msimu huu hapa kaanza vizuri. Je, unaweza kuniambia ni kwa sababu yani Simba tu hajaanza vizuri ndio sehemu ya kuchukulia point? Hii haiwezi ikawa ni sawa. Hapana, ni kwa sababu tu msimu umeanza. Msimu unaanza vibaya. Hata safari yoyote huwa inaanzaga na inakuwa na changamoto nyingi nyingi nyingi. Kwa hiyo unaposema Simba ni sehemu ya kuchukulia pointi, Pia inaweza ikawa ni sio sahihi. Mimi binafsi siwezi nikasema ni sahihi au sio sahihi, hapana, ila ni sehemu ambayo pia ni ya kujifunza kwamba sasa hivi tumekosea hapa, sawa, hivi na hivi na hivi, sawa. Lakini pia tukiangalia usajili ambao umeufanya Simba ni usajili mkubwa. Tumemwona kina Enoch Kibaka, Varane, lakini Duncan Nyoni, kina Yusuf Mhilo anacheza vizuri tu, ila tu kitu ambacho kimekosekana pale ni combination. Kwa hiyo tukijibu lile swali kwamba ni kitu gani ambacho kinafanya wachezaji huwa wanaumia, timu zinaumia kwa kufungwa na Simba au kwa kushindwa kuifunga Simba, nadhani pia ni malengo. Issue ni malengo ambayo wamejiwekea. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa ukitazame kwa jicho la tatu ili kutambua kwamba ni kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo kama Talent Online TV, huo ndo uchambuzi ambao tumeona leo kupitia SPORTSCODE, tukuletee moja kwa moja kutoka hapa tulipo. Leo tuko mtaani, usishangae, ni kwa sababu tunaamini michezo ni popote, nyumbani kokote tunafanya michezo. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia ni cha kuangalia. Kwa hiyo timu unapoingia, labda tu kwa ushauri kwamba timu inapoingia uwanjani iangalie ni kitu gani ambacho imejiwekea malengo gani. Unapocheza labda tukisema kwa kukamia, unakuwa unapoteza nguvu nyingi. Mwisho wa siku, mwisho wa safari utashindwa kufika pale unapotaka kufika. Unajua sio vibaya, so mpira ni akili, nguvu, au sio? Akili, nguvu, lazima vyote vitumike, lakini ukitumia nguvu sana, mwisho wa siku unakuja kupotea, unakuja kupoteza energy, unakuja kupoteza kila kitu, kwamba unakuwa na malengo. Kila timu ina malengo katika msimu unavyoanza. Sasa kama msimu ni umaliza labda nafasi ya pili, ya tatu, unajikuta wachezaji wameumia na vitu kama hivyo. Jambo lingine ni kadi ambazo zimekuwa zinatolewa. Simba katika michezo mitano tumeona kadi 4 nyekundu. Miongoni mwa hizo kadi tumeona kadi ya Enock Inoka Banka ambaye ni mchezaji beki kabisa yule namba alikuwa ni tegemezi wa Simba. Sasa kadi nyekundu kwa upande wake inamdhuru kwa sababu kama mchezaji wa kigeni lazima watu wakuige, wenzako wakuige kwamba sawa umetoka huko na kuja kwetu, tujifunze nini kutoka kwako. Hasira ni vitu temba tunaita kwenye mpira ipo, lakini kama mchezaji tegemezi mwisho wa mwisho namba 5, kama unakumbuka mchezo wa mwisho ule alicheza namba 5 Enoch alitolewa kwa kadi nyekundu, mchezo ambao walisuluhu na Coastal. Sasa kama ni mchezaji tegemezi alafu wachezaji wengine hatuwaoni, yani kocha ategemei mchezaji mwingine, nini ambacho unamtengenezea kocha? Ndio unaingiza timu katika mazingira magumu. Japo kuwa Kennedy Juma yupo, amefanya vizuri, ameperform mchezo uliofuata ule, amefanya vizuri, mazingira yameenda vizuri tu, sio vibaya, lakini kadi pia ni kitu ambacho kinatakiwa kichungu. Kwa hiyo kadi nyingine, na pia nimekutana na maswali mengi kupitia kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali kwamba vipi kwamba michezo minne ya Simba kuna kadi nyekundu, michezo mitano ya Simba kuna kadi nyekundu 4. Kadi ni kadi tu, kwa sababu tumeona sio kadi ya kwanza nyekundu kwa Simba au hapana, ni ila tu ni kwamba ndio kile kile tunachorudi kwenye swala la kwanza kwamba kwa nini huwa timu zinaumia. Unajua timu inapoingia ikiwa imeingia kwa hali kwamba sasa sisi hawa hatufungi, huwa wanatumia nguvu nyingi. Kwa hiyo mwenzako unakutana na yeye anacheza kwa kutumia akili nyingi, anatumia udhaifu wako kwa kukuumiza. Hilo ni jambo ambalo pia timu nyingine zinatakiwa ziangalie, zisimkosee sana mwalimu. Tumeangalia hata ule mchezo ambao ni wa Namungo, ulikuwa ule Namungo dhidi ya Simba, mchezo wa mwisho ambapo Meddie Kagere anakuja kufunga goli dakika za mwisho za nyongeza. Kocha wa Namungo aliweza kumuita.